Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 14 aya kwanza hadi ya 12. Yesu aliwaambia wafuasi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, na mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, yatosha. Yesu akamwambia, mimi nilikuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ni yu ndani yangu? Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki kwa sababu mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Hiyo ndiyo Injili ya Bwana. Maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu ndiye afanyaye kazi zake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa la Kisinodi. Wapendwa, ni mwendelezo wa sherehe za Pasaka. Bwana amefufuka, haleluya, haleluya. Ninapenda kuwatakieni heri, baraka na neema za Kristo mfufuka katika Pasaka hii. Pasaka ni wakati wa kuhuisha ufuasi wetu. Yesu Kristo aliye njia, ufufuko na uzima wetu, atuweke huru kutoka ukale wa maisha, giza na dhambi, na kutuingiza katika mwanga wa neema. Tunaalikwa kuuvua utu wa kale unaokumbatia roho ya uasi na uadui, unaokumbatia dhambi, na kuuvaa utu mpya wa neema, utu wa utakatifu. Tumwombe Yesu Kristo aliye njia, ukweli na uzima, kama tulivyosikia kwenye Injili yetu, aendelee kutukaribisha katika ufalme wake ufalme wa upendo, ufalme wa uadilifu, wema na kiasi, uchaji na amani, haki na furaha ya kweli katika maisha haya na hatimaye katika maisha ya uzima wa milele. Ndugu zangu, katika masomo ya Dominika hii ya tano ya Pasaka, kanisa linatualika kutafakari juu ya kanisa na nafasi yetu katika kanisa hilo. Kanisa ni nini? Tunajifunza jinsi ambavyo kanisa linashughulikia changamoto mbalimbali za kiimani na za kijamii. Lakini zaidi mno, nafasi yetu katika kanisa ni ipi? Tunakumbushwa wajibu wetu kama waamini na wafuasi katika zama zetu zenye harufu ya ukana Mungu, uasi wa maadili na vurugu za kila aina. Wapendwa, tunapoadhimisha kipindi hiki cha Pasaka, ni wakati ambapo tunasikia kupitia vyombo vya habari na hata kuendelea kushuhudia kampeni haramu za uasi dhidi ya tunu msingi za maisha, maadili, uhusiano, urafiki wa kweli na uchaji wa kimungu. Tumesikia juu ya taarifa ya Mheshimiwa Harrison Mwakyembe kuhusu mashirika yanayosambaza uchafu wa kinachoitwa ndoa na mahusiano ya jinsia moja, kwa maana ya ushoga, usagaji, ubasha, wapenda kubadili jinsia, au kwa neno moja wanaita LGBT. Ikumbukwe ya kwamba mambo haya ni machukizo mbele ya Mungu, ni uhaini mbele ya sheria za nchi, na ni kufuru, tena ni uasi wa hali ya juu katika ubinadamu wetu. Swali: ikiwa kuna ukweli katika yale anayoyasema Mheshimiwa Mwakyembe, je, intelijensia ya nchi imekuwa wapi? Je, hiyo idadi ya vijana waliozamishwa katika bahari ya ushoga na usagaji ni kweli? Changamoto kubwa tuliyo nayo wa Tanzania katika kupiga dini, tunaweza kuwadanganya hata wafadhili haramu kwa kuwatumia picha hata za kanisani na kwenye mikusanyiko mingine, na kuambia wafadhili haramu kwamba hawa ndio wanachama ambao tumewakusanya na tunawapa mafundisho haya. Swali lingine la kujiuliza, je, tuna wazazi au tuna wazazi? Ni ukweli usiopingika kwamba wazazi wengi hawafahamu watoto wao. Tunafikiri ya kwamba tukishalipa fedha kwa mayaya, kwa daycare school au kwa shule za bweni inatosha. Hivi tunafahamu kwa kina itikadi ya shule tunazowapeleka watoto wetu? Wazazi wengi tuko busy, tunatengeneza fedha kwenye ajira au kwenye biashara. Najiuliza, hizo fedha zina maana gani kama mtoto unayemwandalia maisha kwa siku za mbeleni ni yule anayevaa pampas kwani ameshaharibiwa, ni yule anayetembea akibinua-binua makalio akitafuta wanaume wa kumvuruga. Ndugu zangu, leo hii kuna ongezeko la wazazi kuliko wazazi. Tumeacha malezi. Akina mama tunapambana na mfumo dume. Ulimwengu umetubunia mfumo mpya wa kimaisha kwa maana ya single mother, na tunaona ya kwamba tunaweza. Nani aliyewadanganya? Ukisoma kwenye kitabu changu cha maisha ya mzazi asiyekuwa na mwenza, unaweza ukagundua athari iliyopo ya kukwepa hilo ambalo Mwenyezi Mungu analiweka mbele yetu katika familia takatifu. Ndugu zangu, je, tunajua marafiki wa watoto wetu? Sasa sisi wenyewe kama malimbukeni tunao mayaya, Lakini inafaa kujiuliza, tunawapendaje hao mayaya? Je, mwafahamu hao ndio wanaowalea watoto wenu? Na tena kwa kuwa wanakaa nao muda mrefu, ndio wanaowapa watoto wenu utambulisho? Wapeni heshima. Katika kuendekeza starehe na kujibofusha kwa anasa, watoto wetu wanapitia kadhia na mateso mengi. Wametishiwa na hata kuuawa. Hawawezi kuwaambia madhila wanayoyapitia, kwani hatukai nao, tuko bize. Neno bize, tafsiri yangu rahisi ni kwamba you are under satanic yoke. Be under satanic yoke, yaani kuwa chini ya kogo la shetani. Ndugu zangu, tumesikia malumbano baina ya Rais Museveni wa Uganda na mataifa viranja wa dunia hii, hususan Marekani, Uingereza na Ufaransa, kuhusu sheria za kuharamisha mahusiano na ndoa za jinsia moja. Eti kama hatutaruhusu ushoga kama haki za binadamu, tutakosa misaada. Tunajua kile ambacho David Cameron alimwambia mmoja ya viongozi waandamizi wa nchi yetu, halalisha ushoga kama haki za binadamu, utapata misaada. Swali la kujiuliza, hivi dhambi imekuwa ni haki ya binadamu leo hii? Hivi hiyo ni misaada au ni maangamizi ya taifa? Wapendwa, majirani zetu Kenya wameandamana dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu kutambua uhalali wa mahusiano, ndoa na mapenzi ya jinsia moja. Kwanza, matumizi ya neno ndoa ni ulimbukeni. Ndoa ni mkataba, ni agano, ni sakramenti na kifungo baina ya mwanaume na mwanamke, sio baina ya mwanaume na mwanaume au mwanamke na mwanamke. Ndugu zangu, inasikitisha ya kwamba hata sisi hatujawa na msimamo thabiti juu ya jambo hili hapa Tanzania. Hivi karibuni tumekuwa na ugeni wa makamu wa rais wa Marekani, kiongozi wa taifa ambalo ni kiranja katika mambo haya. Cha ajabu ni kwamba kupitia video za mitandao, mmoja ya viongozi waandamizi wa nchi hii mwenye dhamana ya kusimamia katiba na miongozo, sheria na taratibu, amesikika akisema ya kwamba kama mtu ana uhuru wa kutumia mwili wake, basi awaendee midume yenye misuli na sio watoto. Je, lugha ya aina hii kutoka kwa viongozi wetu ni ruksa kwa watu wazima kufanyiana mambo hayo? Lugha ya namna hiyo inaashiria nini? Katiba yetu ambayo waliapa kuisimamia, kuitetea na kuipigania inasema nini? Ni kwa nini tunaogopa kuwapiga za usoni viongozi wenye nia ovu na ubinadamu wetu? Ni kwa nini tuna kigugumizi cha kusema waziwazi kwamba sisi hatuwatamii huu uchafu, hii dhambi, kwa sababu sio utamaduni wetu na sio ubinadamu wetu? Wapendwa, kule kushindwa kuwa na msimamo, tunatoa mwanya wa watu kujizamisha katika uozo huo. Tumeona maandamano duniani ya wapenzi wa jinsia moja wakidai kutambuliwa. Vijana wetu kwenye familia na kwenye mashule, kwenye vyuo na hata kwenye jamii wamejikuta wahanga wa hali hii. Wapendwa, wanajiuliza, je, ushoga, usagaji na ubasha ni jambo geni? Ushoga sio kitu kigeni kwa baadhi ya jamii za watu hapa duniani. Kilicho kigeni ni ushoga unaorasimishwa, yaani ushoga unaotungiwa sheria za kuwatambua na kuwalinda, yaani ushoga unaodai kuzuia kunyanyapaliwa na kudai haki ya mashoga kana kwamba ni haki za binadamu, kudai haki ya mashoga hawa kuishi pamoja kama wanandoa, jambo ambalo halikubaliki. Ndugu zangu, napenda niwakumbushe jambo hili. Mataifa viranja duniani wenye kampeni ya aina hii wamejipanga. Yale yanayotokea duniani leo hii yalishaandikwa na Raphael Epperson katika kitabu chake The New World Order, mpango wa ulimwengu mpya chini ya utawala wa Marekani, kitabu ambacho kiliandikwa mwaka 1968 na nina nakala yake. Katika kitabu hicho anatuambia miaka michache ijayo kutakuwepo na mabadiliko ulimwenguni, kwamba badiliko la kwanza litakuwa ni kwenye familia. Kwenye familia tunatarajia au wanataka kuona nini? Jambo la kwanza, ndoa za jinsia moja, ushoga na usagaji na ubasha, mahusiano holela ya kingono yatahalalishwa. Jambo la pili, vijana katika uchanga wao wakati wa kubalehe na kuvunja ungo kupitia mitandao ya kijamii, simu janja, semina na programu maalumu za picha za utupu kwa maana ya pornography, watafundishwa, kuchochewa na kuzamishwa kwenye bahari ya kujichua au kufanya punyeto, ili ukubwani wasipende au kushindwa kuhimili mikiki ya ndoa, na hivyo itakuwa ni kupunguza idadi ya watu duniani. Huu utakuwa ni mkakati makini wa kupunguza idadi ya watu maskini na tegemezi duniani. Na ndiyo maana waliojiingiza au watakaojiingiza kwenye mambo hayo, jogoo wao hawezi kuweka wakati wa tendo la ndoa. Jambo la pili, la tatu, swala la vidhibiti mimba na utoaji mimba litakuwa halali kisheria kwa wote wanaopenda. Jambo la nne, wazazi hawatawajibika tena kulea watoto wao, bali watakuwa ni wazaaji, kwa maana ya kiwanda cha kufyatua watoto, ila taifa ndilo litakalolea watoto hao. Jambo la tano, wanawake wataajiriwa na taifa, hivyo watoto watakosa ule umama na ule ubaba unaohitajika ili waweze kukua kimaadili. Jambo la sita, talaka zitatolewa kama peremende, kwani kama ilivyo kwa Warumi na Wayunani, wanawake wataolewa ili wapewe talaka na watapewa talaka ili waolewe tena. Ukisoma kwenye kitabu cha Utukufu wa Ndoa na Familia, nimeeleza pale kwamba katika ulimwengu wa Warumi na Wayunani wanawake walikuwa wanahesabu miaka yao sio kadiri ya siku walizoishi duniani, bali kadiri ya wanaume waliotembea nao na kadiri ya talaka walizozipokea. Jambo la saba, swala la mke mmoja litakuwa limepitwa na wakati, kwani mtu anaruhusiwa kuwa na wake au waume wengi au suria na michepuko itakuwa ni haki ya mtu. Mabadiliko ya pili ni kwenye maeneo ya kazi na ajira. Serikali ndiyo itakuwa mmiliki wa njia kuu za uzalishaji, maadili na ufundishaji, iwe ni kwenye vyuo au iwe ni kwenye mashule. Umiliki binafsi wa mashule na taasisi za kimaadili utaharamishwa au kuwekewa masharti magumu ili ukafie mbali. Yatatolewa machapisho na programu mbalimbali kupitia vitabu, majarida na programu za picha za utupu kwenye runinga, simu janja, kompyuta na wavuti zitakazotoa mafundisho juu ya mpango wa ulimwengu mpya. Yataanzishwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, na kupitia hayo sera ya kupunguza idadi ya watu tegemezi duniani itakuwa na mwanya. Ndugu zangu, tumeshuhudia hata hapa nchini baadhi ya viongozi wakigandamiza sekta binafsi, hususan mashule, Vyuo na sekta za afya. Inasikitisha kwamba baadhi ya viongozi waandamizi na wenye maamuzi hawaamini juu ya ushirika baina ya serikali na sekta binafsi kwa maana ya Triple P. Najiuliza, je, hawa ni mabalozi wa itikadi hii? Mabadiliko mengine tunayotarajia au wanayotarajia kuyaona kupitia mpango huo ni kwenye mambo ya dini na kiimani. Mambo ya dini yataharamishwa na waamini ama watanyanyasika au watafungwa au watauawa. Dini ya asili kama vile Ukristo utakejeliwa sana ili kupoteza mvuto. Ndugu zangu, tumesikia hivi juzi kama wiki 3 au 4 zilizopita huko Israeli, wabunge kadhaa wamekuja na mswada wa kuharamisha kutaja jina la Yesu hadharani. Bado Yesu anaonekana kuwa ni kero. Katika mpango huo, serikali itabuni kitu kinachofanana na dini, ikiwa ni pamoja na kutengeneza madhehebu ya kisanii ya kiutapeli kama yale ambayo tunayaona kwenye viwanja vya mirindimo. Makanisa ya kilokole yenye mkono wa usaidizi kutoka serikali za mataifa haya yanayopigia chapuo mambo hayo yataanzishwa. Ndugu zangu, tunachoshuhudia huko Kenya, mauaji ya watu wa Shakahola chini ya mchungaji Paulo Mackenzie na Ezekiel, wanaowaisha watu makaburini ili wakamuone Yesu mapema, ni viashiria tu vya mipango hiyo. Kupitia mashinikizo na usajili wa madhehebu hayo, watu wengi watakimbilia huko. Hapa Moshi hivi karibuni, kama sio miaka miwili mitatu iliyopita, tulipoteza zaidi ya watu 20 walioenda kukanyaga mafuta. Mtakumbuka hatima ya aliyefanya alichojua nini, alichojua ilikuwa ni nini. Ndugu zangu, ukifuatilia vituko vya wachungaji wetu kupitia mitandao ya kijamii, tunajiuliza ule wajibu wa serikali kukinga na kulinda usalama na ulinzi wa watu wao bado una maana? Iweje wachungaji wanaendelea kupotosha watu na serikali ipo? Nimeona mchungaji mmoja wiki hii kwenye mitandao ya kijamii akiwajambia watu usoni eti ni ushuzi wa upako. Lakini serikali zetu zinakaa kimya. Rais Kagame wa Rwanda ametuonyesha njia. Leo hii tunashuhudia ongezeko la ibada kwa Mungu sanamu, Mungu fedha, Mungu kazi, starehe na anasa. Na hiyo ndiyo itakayokuwa dini mpya kwa wote kadiri ya mataifa hawa viranja wenye itikadi ovu juu ya wanadamu, na sisi ambao tunaonekana ni taifa maskini na mataifa tegemezi. Ili kuondoa au kupunguza nguvu ya ushawishi, maadili na uwajibikaji wa viongozi wa dini, watapandikiza mamluki kwenye nafasi za wito na viongozi kwenye tabia na maelekeo ya ushoga, usagaji na ubasha. Wanatumia kitu kinachoitwa destruction of the church from within, yaani kuliharibu kanisa kutoka ndani. Wanaweza wakapandikiza hao wasakatonge au wakimbizi ndani ya kanisa. Wale mliosoma kitabu changu kuhusu malezi ya upadre na utawa, mnaweza mkaona tahadhari ninayoitoa kwa maaskofu na mapadre na watawa juu ya kulea vijana ambao wengine wanaweza wakawa ni maajenti wa shetani kwa ajili ya kulimaliza kanisa. Ndugu zangu, jambo lingine ambalo watalipigia chapoo ni nini? Ni michezo kama mipira, ambao siku hizi mpira wa miguu umegeuka kuwa ni dini mpya ulimwenguni. Michezo kama marathon, cricket na mingineyo ambayo itawavutia wengi wakiachana na mambo ya Mungu.
Wapendwa, katika roho hii ya uasi, imani ya Kikristo na kanisa linashambuliwa kutoka nje na ndani. Ni lazima tuwe na ushawishi, elimu na utambuzi ya kwamba swala la mapenzi ya jinsia moja liko kinyume na maandiko, katiba za nchi makini, mila na utamaduni wa kibinadamu, na ni kwa namna ya pekee kwetu sisi wa Afrika. Inasikitisha ya kwamba hata baadhi ya wafuasi wa Kristo, wale wanaolibeba jina la Kristo, wanafundisha, wanachochea, wanashinikiza na hata kufadhili mambo haya ambayo ni chukizo na kufuru mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, mambo ambayo ni uhaini wa kikatiba na ni ukatili wa hali ya juu kwa vijana na watoto wetu. Hawa watu wamekuja hata na bendera yao yenye rangi za upinde na wanataka watambulike vile. Wapendwa, kutumia bendera ya upinde ni kuharibu na ni kupotosha mpango wa Mungu aliposema ya kwamba hatawaangamiza wanadamu tena kwa kutumia mafuriko au majanga mengine. Wanajihadaa, kwani neno la Mungu liko wazi. Wanaingia nazo kwenye viwanja vya mipira, kwenye matamasha, kwenye makanisa na kila mahali wanapokusanyika watu. Kilicho kibaya zaidi ni kwamba haya mataifa viranja duniani kwa kuingiza mamluki ndani ya kanisa, mara nyingine wanapenyesha itikadi zao na hasa maelekezo yao kutaka kanisa lihalalishe mambo haya. Hivi karibuni tulipokuwa tunaendelea na mchakato huu wa sinodi huko Ujerumani chini ya mashinikizo ya ulimwengu, hitimisho la sinodi ni kwamba hitimisho la sinodi ya baraza la maaskofu ni kwamba wataanza kubariki muungano wa mahusiano ya jinsia moja kuanzia Machi mwaka 2026. Ndugu zangu, uamuzi huu ni uasi, ni batili na tena ni haramu. Ni maamuzi yanayokwenda kinyume na kanuni, maadili, utu wema, nidhamu na mafundisho tanzu ya kanisa na ubinadamu wetu. Ni maafikiano yanayopaswa kukemewa duniani kote. Tunamshukuru Mungu kupitia Baba Mtakatifu Francisco kwa tamko lake la kukemea maamuzi haya. Tena tunashukuru Mungu kwamba shirika la kipapa linalosimamia imani na maadili limesema kanisa halina mamlaka wala uwezo wa kuruhusu, kuhalalisha na kubariki mahusiano, mapenzi na ndoa za jinsia moja kama muungano wa kudumu, kwani ni kinyume na mafundisho yanayohusiana na liturujia ya sakramenti ya ndoa, kwani ndoa ni mahusiano baina ya mtu mume na mtu mke ambao kwa hiari wanaunganishwa wakitakatifuzana na kutafuta taji la uzima wa milele. Ndugu zangu, wapo wanaoshinikizwa kuamini ya kwamba wamezaliwa katika hali hiyo na wanataka ulimwengu mzima uwatambue kwamba wao wana haki ya kuwa na mahusiano ya jinsia moja. Wapo wanaosema ya kwamba wanajikuta katika hali ile kwa sababu ya mvurugo wa homoni katika miili yao ndilo linalopelekea wao kuwa na uhitaji wa mapenzi ya jinsia moja. Ningependa tujihoji maswali haya matatu. Jambo la kwanza, je, kuna watu wenye vinasaba au DNA ya ushoga? Nimefanya tafiti za kutosha na nimepitia maandiko mbalimbali ya madaktari bingwa duniani, wanatuambia hakuna kitu cha namna hiyo. Swala pili, je, ushoga ni tunda la jamii kadiri ya mwingiliano na ulegevu katika malezi? Na swala tatu, je, ushoga ni uchaguzi binafsi? Wapendwa, wale wanaozamishwa au kuingizwa kwenye utamaduni wa picha za utupu Kwenye hii mitandao ya kijamii ni rahisi sana kushawishika na hata kujaribu mambo haya kutokana na ulegelege wa dhamiri. Inafaa wazazi wafahamu watoto wao wanaangalia nini kwenye mitandao hii. Tusikwepe wajibu wa kuwa mzazi ukageuka kuwa mzazi kwa maana kiwanda cha kufyatua watoto. Kuweni wazazi na sio wazazi. Baadhi ya wazazi kwa kisingizio cha usafi tunawanunulia watoto wetu simu janja, kuwawekea kompyuta mpakato na kuwawekea internet. Ni jambo jema, lakini naomba tujiulize maswali kadhaa. Watoto wetu tuliowapa vyombo hivyo wanaangalia wavuti gani au tovuti gani katika simu hizo janja, katika mitandao hiyo ya kijamii, katika kompyuta na kadhalika? Je, ninyi wazazi mna muda wa kutosha wa kukaa chini na watoto wenu kufanya tafiti na tathmini ili uweze kugundua mabadiliko ya tabia ya watoto wako kadiri siku zinavyokwenda, kadiri wanavyokuwa, kugundua aina ya marafiki walio nao, iwe ni shuleni, iwe ni kwenye vyuo au ni kwenye jamii. Leo hii vijana wengi wamezamishwa huko, wanadai kutambuliwa kwamba ushoga ni haki msingi ya mwanadamu. Je, kutenda dhambi imekuwa ni haki leo hii? Je, kuna ukweli ya kwamba kuna mtu anazaliwa akiwa shoga? Ndugu zangu, tusiendelee kumdhihaki Mungu. Ni kweli kwamba Mungu anaweza kumbariki mdhambi ili aongoke na hatimaye aokoke, lakini hawezi kuibariki wala kuhalalisha ushoga. Yako mengi ambayo tunaweza tukaongea katika eneo hilo, lakini ndugu zangu, neno la Mungu ambalo ndio mamlaka ya mwisho katika kweli zinazookoa linatuambia ya kwamba tufanye tafiti. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa 14 anasema, ndipo nawe uulize na kutafuta, ukiuliza kwa bidii, nawe angalia ikiwa ni ukweli. Na jambo lile halina shaka kwamba machukizo mfano wa haya yanafanyika katikati ya wanadamu. Sasa mara nyingi neno la Mungu linatukumbusha mambo haya. Katika kitabu cha Walawi tunaaswa tusijitie unajisi katika mambo ya ushoga na usagaji. Napenda kupigia mstari ushoga na usagaji au mapenzi ya jinsia moja ni njia mojawapo ya kumkana Mungu na kutokumtii Mungu. Ni udhalilishaji wa shughuli nzima ya uumbaji, ni kumtemea Mungu mate usoni, na ni mambo ambayo tunaweza tukayaweka kwenye daraja la ibada ya kishetani kwa wale wanaomwabudu shetani. Na Mtume Paulo anatuambia, ukisoma Wagalatia sura ile ya 5 aya ya 19 hadi ya 20, watu wanaoyafanya hayo hawataingia katika uzima wa milele. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19, Mwenyezi Mungu anasema kiberiti cha moto hakika kinawahusu. Wapendwa, ukisoma pia Warumi sura ile ya 1 aya 26 hadi ya 27, mtu anapodumu katika dhambi hiyo ya uasi na kutokuamini, Mungu huwaachilia kutenda maovu yao ili wapate kujua ubatili wa maisha bila uwepo wa Mungu, na tena hawataurithi ufalme wa Mungu kama tunavyosoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 mstari ule wa 9. Sasa ukisoma kitabu cha Walawi sura ya 18 mstari wa 22 anasema, Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, kwani hilo ni machukizo mbele ya Mungu. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake. Tena anasema mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Usijitie unajisi katika mambo hayo, kwani katika hao hawatauona uzima wa milele. Lakini ukisoma pia Walawi sura ya 20 mstari ule wa 13, Mwenyezi Mungu anasema mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa na damu yao itakuwa juu yao. Kitabu cha Walawi sura ya 20 mstari ule wa 13. Wapendwa, wakati mwingine dhambi tunazotenda sisi wanadamu, hata shetani huwa anatushangaa. Anahitaji tumpe tuition, kwa sababu akiangalia kwenye vitabu vyake haoni hayo ambayo wanadamu tunayatenda. Sasa katika hali kama hiyo, Mungu anaweza kutuadhibu mara. Mungu anaweza kutuadhibu mara, na ni wakati ambapo tunaalikwa kufanya toba. Tunaalikwa kufanya toba kwa sababu kile kiberiti cha moto kinaweza kuwa juu yetu. Wapendwa, sasa ningependa kutoa sababu 12 kwa nini neno la Mungu linakataza ushoga na linakataza mambo ya usagaji. Jambo la kwanza, ushoga na usagaji ni ibada ya kishetani, ni dhambi ya kiwango cha juu zaidi kuliko kuabudu miungu, kuliko ulevi na anasa. Ni kutokumcha Mungu, ni udhalilishaji wa kazi nzima ya uumbaji. Kama nilivyosema, ni kumtemea Mungu mate usoni. Jambo la pili, dhambi ya ushoga ni kati ya dhambi 4 zinazolia mbele ya kiti cha Mungu zikidai hukumu ya mara. Dhambi nyingine ni mauaji ya makusudi, utoaji wa mimba na usaidizi katika kutoa mimba zikiwamo. Dhambi nyingine ni kuwanyanyasa maskini na kuwapunja watu ujira wao halali, kama tunavyosoma katika kitabu cha Hosea. Tatu, ushoga na usagaji na ubasha ni kiwango cha juu zaidi cha uharibifu wa wanadamu, kama tunavyosoma kitabu cha Waamuzi sura ile ya 19 mstari wa 16 hadi wa 30. Jambo la nne, ushoga uko kinyume na tendo la ndoa, kama tunavyosoma Injili ya Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 4 hadi wa 6. Neno la Mungu linatukumbusha, je, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba tangu mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Jambo hilo Mwenyezi Mungu anahitimisha akisema, alilounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Katika ushoga na usagaji hakuna muungano huo. Tano, ushoga ni kinyume na baraka ya ndoa, kama tunavyosoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza aya 27 hadi 28. Zaeni mkaongezeke. Katika ushoga na usagaji hakuna uzao, na ndiyo maana rais mmoja katika nchi zetu za Afrika Mashariki amesema, nitawafungia ndani kwa mwaka mzima, msipotoka na mtoto nitawanyonga mpaka kufa. Jambo la sita, mashoga hawawezi kuwa na ndoa halali, kama tunavyosoma Waibrania sura ya 13 aya ya 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati, wazinzi na wafiraji hawataurithi uzima wa milele. Saba, ndoa na mashoga hawawezi kumwakilisha Kristo, kama tunavyosoma Waefeso sura ile ya 5 aya ya 23 hadi ya 25. Kwa maana Mume ni kichwa cha mwili cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao. Enyi waume, wapendeni wake zenu. 8. Ushoga unaashiria kiwango cha juu kabisa cha matatizo ya akili. Wanaobadili maumbile hawawezi kuwa kile wanachofikiri, ni ukasuku, wamedanganyika. Wataalamu wa saikolojia wanatuambia ya kwamba kiwango cha watu wanaofanya vitendo vya ushoga na usagaji, kujiua au kujifanyia ukatili wowote ni mara 8 zaidi kuliko watu wa kawaida. Hivyo mtu mwenye tabia ya ushoga anaweza kufanya maamuzi ya kujiua na kujidhuru kwa namna yoyote ile. Kati ya mambo yanayowasumbua watu hawa ni ile hali ya kutengwa, kunyanyapaliwa, kutendewa ukatili na kukataliwa kutokana na tabia hiyo isiyokubalika katika jamii, na hata wao wenyewe wanajiingiza kwenye ulevi wa kila aina kana kwamba wanatuliza dhamiri yao. Ndugu zangu, kisaikolojia mashoga ni watu wasiojipenda, kujitenga na watu, kukosa usingizi na pia kupoteza hamu ya kula au kula ovyo ovyo, na hata kupata fikra za kujiua kwa maana ya suicide tendencies, na wengine kujaribu hata kuwaua wengine kutokana na kuto kujikubali walivyo, na kwa kuwa wanaona ya kwamba kila mtu anawanyoshea kidole. Wengi wa hawa ni watu wa vurugu, wanaweza kuwajeruhi wengine au kuwatendea wengine maangamizi ya ajabu. Hawa ndio watu wanaoweza kusambaza magonjwa kama hepatitis B au ukimwi na magonjwa mengine. 9. Ushoga ni kubadili matumizi ya asili ya mwili wa mwanadamu kadiri ya mpango wa Mungu, kwani Mungu aliumba ana au nyeo kwa ajili ya kutolea haja kubwa na sio kwa ajili ya kuingiliwa kama unavyoweza kumwingilia mwanamke kwa maana ya vagina. 10. Ushoga unaharibu nafsi kama tunavyosoma kitabu cha Mithali sura ile ya 4 aya 3. Pale anasema, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndipo zinapotoka chemchemi za uzima. Tena ukisoma Wakolosai sura ya 3 aya ya 16 anasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, msikubali kuburuzwa na utamaduni wa dunia hii. Na Warumi sura ya 12 aya ya 2 anasema, toleeni miili yenu kama sadaka iliyo hai, takatifu na inayokubalika machoni pa Mungu, msige mitindo ya dunia. 11. Ushoga ni uharibifu wa mwili kama tunavyosoma Wakorintho wa kwanza sura ya 6 aya 12 hadi ya 13. Mambo haya yanaleta magonjwa mengi kwa wahusika: kisonono, chlamydia, chancroid, bacterial vaginosis, ukimwi, hepatitis A, hepatitis B na C na magonjwa mengine kama vile anal papilloma, HPV. Na ukisoma kitabu cha Walawi sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 15 ameeleza hayo magonjwa na kutupa tahadhari. Ndugu zangu, ile hali ya kujiingiza katika mahusiano ya jinsia moja kumekuwa ni sababu ya wengi kufa mapema. Wataalamu wanatuambia wanapunguza 25% hadi 30% ya uhai wao kutokana na magonjwa wanayoyapata ambayo ni hatarishi. Lakini zaidi ni kwamba mara nyingi wanaofanya vitendo hivyo hupata tatizo la kulegea misuli ya njia ya haja kubwa na hivyo kushindwa kubana haja kubwa. Hawa ni watu wanaolazimika kuvaa pamba, kwani hawawezi tena kuzuia haja. Wanawake wanaofanya hayo hawawezi tena kuzaa salama, kwani mishipa ikishalegea hawawezi kusukuma mtoto, na hii inahatarisha sana uhai wa mama na mtoto. Mwanasaikolojia mmoja kutoka chuo cha afya Somedic Polyclinic cha Upanga jijini Dar es Salaam, Anatuambia ya kwamba idadi ya vijana wanaozamishwa katika hilo, wanaojihusisha na mambo hatarishi ya kutaka kujiua inazidi kuongezeka. Mimi najiuliza, wazazi wapendwa, tunawafahamu watoto wetu? Na jambo la 12, mashoga au mashoga hawana au wanapoteza sifa ya kumtumikia Mungu. Tukisoma maandiko matakatifu tunakumbushwa jambo hili, na kusoma Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari ule wa kwanza na kitabu cha Walawi sura ya 21 mstari wa 17 hadi 21 na Timotheo wa kwanza sura ya 3 hadi ya 2 anatukumbusha jambo hili. Anasema, aliyejeruhiwa konde, mtu ambaye amehasiwa au kubadilishwa maumbile yake, au yule aliye katika tupu zake, asiingie mtu huyo katika makutano ya Bwana, katika altare ya Bwana. Ndugu zangu, mambo haya yanatisha, yanasikitisha na yanaomboleza. Ombi, mwaliko na angalizo. Huu ni wakati ambapo tunawaomba viongozi wetu wa imani katika upekee wao na katika umoja wao, tuendelee kufundisha, kuadilisha na waje na tamko rasmi linalokemea aina hii ya uasi dhidi ya utakatifu wa familia, mahusiano, urafiki wa kweli na hadhi ya utu wa mwanadamu. Ni wakati wa toba, imeandikwa, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, mlitakaswa na mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, katika Roho wa Mungu wetu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 aya ya 11. Yesu aliye njia, ukweli na uzima atufundishe namna ya kusimamia kweli zinazookoa kinyume na itikadi za ukana Mungu. Tumuombe Kristo mfufuka atuepushe na tabia, maelekeo na machafu yanayobadilisha aina ya familia, mahusiano na utukufu wa utu, ubinadamu na urafiki wa kweli. Tumuombe Yesu mfufuka atuondolee roho ya uasi inayopinga na kupotosha matumizi sahihi ya mwili wa mwanadamu kadiri ya mpango wa Mungu kwa milele yote. Tuwaombe viongozi wetu wa dini na serikali wabaki waaminifu katika neno la Mungu kadiri ya vitabu vitakatifu na mafunuo ya nyakati. Viongozi wa serikali, heshimuni katiba za nchi, zisimamieni na kuzitetea. Kila nchi makini ina katiba inayokataza uozo huo. Katika marejeo yangu nilikuwa nasoma historia ya katiba ya Tanzania. Katiba yetu ya Tanzania ina vifungu vinavyoharamisha mambo hayo. Kimsingi, vitendo vya ushoga ni kosa la jinai nchini Tanzania kama vilivyo makosa mengine, na sheria ya Tanzania haziruhusu ushoga, na hili imeainishwa katika sheria za kanuni ya adhabu sura ile ya 16. Hilo liko wazi, na kwa sababu hiyo viongozi wetu hawapaswi kupata kigugumizi. Ndugu zangu, sheria ya mwaka 98 inaeleza bayana mambo haya, na kwa sababu hiyo ninawaomba na kuwahimiza viongozi wetu wa serikali wafanye kitu katika jambo hili. Bunge letu lenye mamlaka na maamuzi ya kuja na sheria na kukazia kama ilivyokwisha kufanyika mwaka 1998, warudie mambo hayo ili kuweza kuwa na ujasiri na uthubutu wa kukemea mambo hayo. Ombi langu kwa viongozi wa serikali, waheshimu dhamana na mamlaka waliopewa kikatiba, tena wasiwe ni sababu ya wao kuwatumbukiza watu wetu katika roho ya uasi, ili tuepushe na adhabu ya Sodoma na Gomora. Viongozi wetu, msikubali kurubuniwa na mitaala haramu ya kuuza utu wetu, ubinadamu wetu, mila na tamaduni zilizo njema ambalo Mwenyezi Mungu ametuwekea katika taifa hili. Nimalizie kusema ya kwamba pamoja na furaha za Kipasaka, ninawaalikeni wote Waliowahi kuanguka katika dhambi hiyo ya uasi au wale wenye maelekeo kama hayo, basi huu ndio wakati tukamlilie Mungu mwingi wa huruma na rehema akatusamehe. Huu ndio wakati wa toba. Tukichukua Zaburi ya 51 mstari wa 2 hadi wa 4, wa 7 hadi wa 12, tukamlilie Mungu atuoshe, aturehemu na kutusamehe kama mtu binafsi na kama taifa. Hii ikawe ndiyo sala yetu. E Bwana, unioshe kabisa na uovu wangu. E Mwenyezi Mungu, unitakase dhambi zangu, maana nimeyajua makosa yangu. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye nisikie furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ipate kufurahi tena. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Katika roho ya uongofu na mabadiliko, tukinuia kuvaa utu wa Kipasaka, tukamwombe Mungu tukisema: E Mwenyezi Mungu, uniumbie moyo safi, ufanye upya roho mpya inayotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya usafi. Ndugu zangu, katika furaha ya Kipasaka mkamilishwe katika Bwana, kwani imeandikwa, heri mtu aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri yule ambaye Bwana hatamhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Na alikujulisha dhambi zangu, wala sikuuficha uovu wangu. Na alisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe umenisamehe upotovu wangu na dhambi zangu. Baada ya kusali sala hiyo, Zaburi ya 51, Zaburi ya 32 mstari ule wa kwanza hadi wa 6, ni vema tukaungama dhambi zetu na kuanza maisha mema. Ninawaombea nyote mkajengwe katika amani ya Kristo mfufuka, Kristo aliyefufuka kweli akawe ndio njia, ukweli na uzima wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.